Kwamba viongozi wa serikali wamewasuta wapinzani kwa kuendeleza siasa za mgawanyiko na kuwataka kuuza ajenda zao badala ya kuwachochea wananchi.
Na wakiongozwa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki, viongozi hao wamewarai wananchi kumpa rais nafasi ya kuwatimiza ahadi alizotoa.
Naam, aidha wametetea msururu wa michango ya kuwapiga jeki wafanyabiashara wakisema kwamba unalenga kuinua uchumi wa makundi mbalimbali.
Naam, Francis Mtalaki alikuwepo, hii hapa taarifa yake.
Kaunti ya Mombasa iligeuka uwanja wa makombora ya kisiasa kutoka kwa kikosi cha serikali ambacho kilitua katika maeneo bunge ya Likoni na Jomvu. Naibu Rais Kithure Kindiki akiongoza mrengo wa serikali kwenye mikutano hiyo iliyosheheni cheche za maneno, huku upinzani ukishutumiwa kwa kile wanachodai ni kuwagawanya wananchi, kukosa ajenda na kushindwa kufanya maendeleo.
Ningewaomba na niwasihi tusikubali hata kidogo mtu yeyote, kiongozi yeyote aje hapa Likoni kutuchochea kwa misingi ya ukabila, uchochezi ama siasa za chuki.
Nyinyi mnaambia nini wale wa kabila wanauza ukabila Kenya? Wakome wasikome, waende wasiende?
Iko grupu ingine ya watu wanazurura hapa wakigawanya taifa la Kenya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya dini, kwa misingi ya kimaeneo. Rais Ruto amesema wakiwa na Prime Minister Raila Odinga hakuna ubaguzi tena.
Viongozi hao wakiendeleza siasa za kumpigia debe Rais William Ruto kwa muhula wa pili, wakiahidi kutimiza ahadi walizotoa wakati wa kampeni.
Lazima ikome mambo ya kusema umeweka mitego, mambo ya kusema uko na shares, mambo ya kusema wewe ni mtu ya Mlima. Wale watu ambao mnakaa bahari nanyi mtasema nini kama mnasemea mambo ya Mlima? Tunataka heshima katika nchi yetu.
Lakini tumuunge nani? Tumuunge nani? Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi?
Kindiki alifululiza hadi kaunti ya Embu na kufanya kikao na wanawake akiendeleza siasa za kumpigia debe Rais William Ruto. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.